Asubuhi ilikuwa ya kawaida kwa kila mtu, lakini si kwa wale ambao mioyo yao ilikuwa vitani. Jua lilikuwa limechomoza taratibu, mwanga wake ukigusa paa la nyumba ya shangazi yake Neema. Ndege walikuwa wakiimba kama kawaida, kana kwamba dunia haikujua kuna mapambano makubwa yalikuwa yanaanza siku hiyo. Lakini mbele ya geti alisimama Zuberi. Nguo zake zilikuwa zimechoka kwa safari. Uso wake ulionyesha uchovu, lakini macho yake yalikuwa na msimamo usioyumba. Hakufika hapo kwa bahati mbaya. Hakufika kwa majaribio. Alifika kwa sababu moyo wake ulimleta hapo. Ndani ya nyumba, Neema alikuwa amekaa sebuleni, akisaidia kupanga baadhi ya vitu. Lakini moyo wake haukuwa pale. Tangu jana usiku, mawazo yake yalikuwa sehemu moja tu: Zuberi. Ghafla, mlango uligongwa. Neema alishtuka kidogo. Shangazi yake alisimama. Ngoja niangalie ni nani mapema hivi. Hatua zake zilielekea mlangoni, na sekunde chache baadaye uso wake ukabadilika. Wewe? Alisema kwa mshangao wa wazi. Neema alihisi damu yake ikiganda. Alisimama haraka. Hakuhitaji hata kuuliza. Moyo wake tayari ulimwambia nani alikuwa amefika. Alikimbilia karibu na mlango na macho yao yakakutana. Zuberi. Kulikuwa na ukimya wa sekunde chache, sekunde ambazo zilihisi kama miaka. Neema alihisi machozi yakianza kujikusanya. Huwezi kuwa hapa, alisema kwa sauti iliyotetemeka. Nilikwambia nitakuja, Zuberi alijibu kwa utulivu. Maneno hayo yalimgusa moja kwa moja moyoni. Lakini kabla hawajasema zaidi, sauti nyingine ilisimika nyuma yao. Sasa nimeelewa. Ilikuwa Tarik. Alikuwa amesimama nyuma ya Neema, mikono yake ikiwa imekunjwa, uso wake ukiwa na tabasamu la upande mmoja. Lakini macho yake yalikuwa na changamoto ya wazi. Basi ndivyo ilivyokuwa. Wanaume wawili, moyo mmoja katikati yao. Tarik alisogea mbele kidogo. Wewe ndiye Zuberi? Aliuliza. Zuberi alimwangalia moja kwa moja. Na wewe ndiye mtu aliyekata simu yangu jana? Tarik alitabasamu. Basi unanijua tayari. Neema alihisi hali ikizidi kuwa mbaya. Tafadhali msifanye hivi, alisema kwa wasiwasi. Lakini hakuna aliyemsikiliza. Wote wawili walikuwa tayari wameingia kwenye pambano lisilo rasmi. Pambano la macho, pambano la maneno, na huenda la zaidi ya hapo. Ungefanya nini kama ningekuambia Neema yuko salama hapa na hahitaji matatizo kutoka maisha yake ya zamani? Tarik alisema kwa sauti tulivu. Na ungefanya nini kama ningekwambia si wewe wa kuamua anahitaji nini? Zuberi alijibu papo hapo. Tarik akavuta pumzi ndefu. Una ujasiri. Na wewe una tabia ya kuingilia yasiyokuhusu. Kauli hiyo ilimfanya Tarik acheke kidogo. Lakini safari hii hakukuwa na utani kwenye macho yake. Basi, Neema alipaza sauti ghafla. Wote wakanyamaza. Machozi yalikuwa sasa wazi kabisa usoni mwake. Nimechoka, alisema kwa sauti ya maumivu. Nimechoka kila mtu kuniamulia maisha yangu. Shangazi yake alishtuka. Tarik alibaki kimya. Hata Zuberi alishusha pumzi polepole. Kaka yangu alinitoa nyumbani bila kuniuliza nataka nini. Sasa nyinyi wawili mnasimama hapa kana kwamba mimi ni zawadi ya kushindaniwa. Maneno hayo yaliingia moja kwa moja kwenye mioyo yao. Neema alifuta machozi yake. Mimi si kitu cha kugombaniwa. Alimtazama Zuberi kwa muda mrefu. Kisha akasema, lakini pia siwezi kujifanya sikupendi. Kauli hiyo iligonga kila mtu kama radi. Tarik alikaza taya zake. Kwa mara ya kwanza, Uso wake ulionyesha wazi maumivu, kwa sababu sasa alikuwa ameusikia ukweli kwa mdomo wa Neema mwenyewe. Kabla hali haijatulia, simu ya Neema iliita. Namba ya kaka yake. Kila mtu alitazama simu ile kama bomu. Neema alipokea kwa hofu. Hello? Lakini sekunde chache baadaye, uso wake ulipoteza rangi. Unasemaje? Mikono yake ikaanza kutetemeka. Impossible! Zuberi alimsogelea kwa haraka. Kuna nini? Neema alimwangalia akiwa kama haamini kile alichosikia. Sauti yake ilikuwa dhaifu aliposema, baba mdogo ameanguka ghafla, yupo hospitali. Kimya. Lakini haikuishia hapo. Neema akaongeza kwa sauti iliyokatika. Na kabla hajazimia, alimtaja Zuberi. Zuberi alishtuka. Mimi? Ndiyo. Na hapo ndipo swali jipya likazaliwa. Kwa nini baba mdogo wa Neema amtaje Zuberi kabla ya kuzimia? Ni siri gani inayowaunganisha ambayo hakuna anaijua?
Kwa nini jina la Zuberi limetajwa hospitalini? Baba mdogo anafahamu siri gani kubwa? Tariki atakubali kushindwa kirahisi? Na je, huu ndio mwanzo wa kufichuka kwa ukweli mkubwa? Hospitalini kutafichuka jambo ambalo litabadilisha historia yote ya familia. Na baada ya ukweli huo, huenda mapenzi ya Zuberi na Neema yakawa hatari zaidi kuliko mwanzo. Usikose sehemu ijayo, itakuwa na majibu ya maswali yote hayo. Ni hapa hapa Baletse Tales.
Wewe ni pumzi yangu ya mwisho, nikizama kwenye maumivu. Hata dunia ikituvunja, bado tutabaki.